Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lana wa li shaykhina wa lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi wasikilizaji na wafuatiliaji wa channel zetu mbalimbali, karibuni katika kipindi chetu cha Kuza Maarifa na Ramadhani kitakachokupatia fursa ya kuuliza swali na kujibiwa kwa mwongozo wa Qur'ani na Sunna. Barakallahu fikum. Muulizaji anauliza, na kwanza ameanza kutoa salamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali langu jengine, hivi inafaa kusali nyuma ya imam anayeleta kunuti katika swala ya alfajiri hali ya kuwa mimi simfuati katika jambo hilo?
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Muulizaji anauliza, na katika kuuliza kwake ameanza na salamu, na sisi tunaitikia salamu, wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Swali lake anasema hivi, inafaa kuswali nyuma ya imamu anayeleta kunuti katika swala ya alfajiri hali ya kuwa mimi simfuati katika jambo hilo? Naam, swali hili tayari tumekwisha kulielezea katika maswali ambayo yalikuwa yamepita, ambaye muulizaji aliuliza swali nambari 50, aliuliza kwamba jambo gani mtu afanye mtu ambaye anaswali msikiti unaoleta kunuti swala ya alfajiri, na tukasema kwamba inafaa kuswali nyuma ya imamu ambaye anaswali hali ya kuwa analeta kunuti, na tukataja ikhtilafu za wanachuoni ambao walikuwa wamekwenda katika jambo hilo. Tukasema wako katika wanachuoni waliosema kwamba utaleta kunuti, yaani utaitikia ile kunuti imamu ambayo alikuwa anaisoma katika swala ya alfajiri, na tukasema kwamba huo ni msimamo wa Sheikh Ibn Uthaymeen na baadhi ya wanachuoni wengine, kwa sababu innama ju'ila al-imam liutamma bihi, amefanywa imamu ili maana yake afuatwe. Kwa hiyo imamu wakati kwamba anasoma dua na wewe utaitikia dua. Kadhalika tukasema kwamba wako katika baadhi ya wanachuoni waliosema kwamba wewe utasimama tu, hutoitikia ile dua, utamsubiria imamu amalize ile dua yake, kisha kwamba wewe utafanya nini? Utakwenda naye katika sijida baada ya kumaliza ile dua yake. Na tukasema huo ni msimamo wa Sheikh Al-Albani na baadhi ya wanachuoni. Na tukasema kwamba lilokuwa aula kwa sunni, mtu wa sunna ambaye anajua hasa kwamba hii dua ambayo unasoma hapa haijathibiti kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi atafute msikiti ambao ulikuwa hauleti jambo hilo, na ikiwa ataswali katika msikiti huo, basi ikiwa atafuata fatwa ya Sheikh Al-Albani atakuwa anayo mapito ambayo alikuwa amepita, na ikiwa atafata fatawa ya Sheikh Ibn Uthaymeen kadhalika atakuwa nayo mapito ambayo alikuwa amepita, na wote hao wana dalili katika masala hayo. Lakini alhasil kwa aula zaidi ni kumfuata imam, kwa sababu innama ju'ila al-imam liutamma bi. Wakati kwamba umeswali msikiti huo, lilokuwa aula na lilokuwa bora zaidi ni kumfuata imam. Wakati yeye amesimama pale analeta dua ya kunuti, basi lilokuwa aula zaidi kwamba ili itimie ile kumfuata imamu, hata kama hujanyua mikono, lakini akisoma dua wewe itikia amin, na huku kwamba taratibu za kufahamisha watu kwamba sunna na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa mwenye kuleta kunuti hii. Kunuti hii ni kunuti ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha katika swala ya witri na wala haipo katika swala ya asubuhi. Ama tukasema kuhusiana na masala ya nawazil, kunuti nawazil, tukasema hizi ni dua ambazo zimethibiti katika swala asubuhi na katika swala magharibi na swala nyinginezo kwamba za faradhi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma kunuti nawazil, lakini sio kunuti hii ambayo watu wanaisoma, kwa sababu wengi katika watu wanaoleta kunuti wao wanaangalia kwa mujibu wa madhehebu yao ambavyo yalivyokuwa yamekwenda, lakini khilafu sunna, jambo hili ni kinyume na mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambavyo wao wanavyodumu na kuleta kunuti hii ambayo wao wanaleta kunuti, kwa sababu Mtume hajalea sisi jambo hili katika swala ya alfajiri. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.
Na hapa ndiyo mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie matendo yetu Na tuwafikishe kuyafanya kila matendo ya kheri, innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Usikose kufuatilia kipindi kijacho. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.